Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Pamoja na kuifurahia neema ya Bwana, wewe unajua kama Mungu amekupenda sana atakutofautisha na watu wengine. Kwa hiyo don't worry unapoona kuna mambo yanatokea kwa wengine. Na hapa nasikia tu ndani yangu nisisitize, Roho wa Mungu anamjibu mtu swali kwamba kwa nini watoto wa wenzangu wako hivi, wenzangu ofisini wako hivi, wenzako kina nani? Mimi nilijua wenzako ni sisi watu wa ukoo wako. Watu wa ukoo wa Yesu nilijua ni sisi. Kwa hiyo kama unadhani wenzako wanapita vingine, njoo tuulize sisi wenzako wenzako, tukwambie na sisi tukae uone kama uko peke yako. Ndio utajua njia hii ni njia ya watu wa njia ile. Kwa nini waitwe watu wa njia ile na wasiitwe watu wa njia hii? Maana yake njia ile iko mbali na njia hii. Na unajua siku ukishaelewa kwamba mimi sio mtu wa njia hii, mimi ni mtu wa njia ile, mambo ya njia hii hayatakuhangaisha. Utatazama mambo ya njia ile. Neema na agano la kutofautishwa. Wakati watu wa njia hii walikuwa wakigongwa na nyoka wanasubiri kufa ama wanasubiri matabibu, watu wa njia ile waliambiwa tazama juu. Yaani kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba pale jangwani, wakaambiwa kwenye njia hii hatupitagi kwa watu wote. Ukigongwa na nyoka kwenye njia hii usitazama juu. Nikafundisha hapa siku moja nikasema ni mimi ningekuwa nimesikia kuna mtu amegongwa alafu akitazama juu anapona. Sasa mimi ili nisigongwe ningetembea juu. Kwa sababu nimeshajua aha, kumbe uponyaji uko wapi? Uko pale juu. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanatazama hivi wakagongwa wakatazama juu wakapona, sasa mimi naangalia juu uponyaji. Anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo ambavyo Yesu aliinuliwa ili kila amtazamaye apate wokovu. Maana yake agano letu la kutofautishwa, hatutazami fedha tulizonazo, hatutazami connection tulizonazo, hatutazami mazingira. Hivyo vyote ni vizuri, fedha nzuri, connection nzuri, mazingira nzuri, lakini hatutazami, tunamtazama yule. Ndiyo maana mtu wa ukoo wetu Daudi akasema wale wa njia ile wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Akamalizia, wao wameanguka na kuinama, sisi tumeinuka na kusimama. Ninahubiri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yale yote ambayo uliona yameachelewa, kwa jina la Yesu badilisha njia, rudi kwenye njia ya kwenu. Inawezekana yalichelewa kwa sababu haukuwa kwenye njia sahihi unayotakiwa kuwa, lakini umejua agano hili ni agano la kutofautishwa. Chomoka kwenye njia ya Kibabiloni, rudi kwenye njia ya watoto wa Sayuni. Na kwa sababu sheria itatoka Sayuni, ninatamka kutokea Sayuni ya kwamba unaporudi kwenye njia yako, Bwana atafungua milango yako katika jina la Yesu. Unaporudi kwenye njia yako, utaukuta ushuhuda mbele yako katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Kwa hiyo umeona kwenye maandiko yale tuliyosoma, jambo la kwanza ambalo tunaliona kuanzia mstari wa 12 pale sura ya 33 ya kwamba kumbe neema ina viwango. Na ndio maana ukirudi kwenye kitabu kile cha Petro nilichokisoma, Petro wa pili pale sura ya 3 mstari wa 18 anasema lakini kueni katika neema. Kwa hiyo maana yake kama kuna kukua katika neema, hii neema ina viwango. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Sasa kitu ambacho tunajifunza kutokea kwa Musa, Musa alifika mahali akamjua Mungu. Kwa hiyo alipomjua Mungu akajua pia na dimensions za namna Mungu anavyo operate. Na ndiyo sababu ingekuwa kiukweli ni mwanadamu wa kawaida, Mungu ameshamwambia nalijua jina lako na nimeshakupa assignment, wachukue hawa watu, nenda. Huyo mtu angetoka kwa shangwe, kwa vigelegele, kwa nderemo na kwa matambo yote. Na sio kwamba asingefika, angeweza fika. Lakini Musa Kwa sababu ya relationship aliyokuwa anaitamani na Mungu, anamwambia wewe umeniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Mstari unaofuata, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema kiwango hichi cha kwanza mbele zako, nionyeshe njia zako. Maana yake, asante, aya, asante Roho Mtakatifu. Maana yake Musa alikuja kujua neema hii aliyoipata hapo juu ndio neema hiyo hiyo walioipata wana wa Israeli. As a leader anafika mahali anasema, hapana, siwezi nikatembea na kiwango cha watu ambao umenipa ni waongoze kwenye kiwango kile kile wanakujua na mimi nitembee nao, na hao watu ninawajua. Ikiwa nimepata neema mbele zako, sasa ninatamani ili niwe kiongozi kama ulivyonitaka niwe kiongozi, ili niwe mtu ambaye nitawafikisha hawa watu wenye shingo ngumu wanakotakiwa kufika. Sasa tufanye hivi, nionyeshe njia zako. Angalia, wakati wana wa Israeli walikuwa wanalilia kuona matendo ya mkono wa Mungu, Musa anataka njia za matendo ya mkono wa Mungu. Na ndio sababu Musa alikuwa ana uwezo wa kusema, na akisema ni kama Mungu amesema, kwa sababu alihama. Na hapa nikwambie, hapa sasa ndio unatoka kwenye level ile ya kuomba kwamba Baba naomba, unaingia kwenye level ya kutamka, kuanza kuyafanya mambo kana kwamba mbingu imeshuka duniani inayafanya hayo mambo. Ndio level ambayo Musa anatoka. Ile sala ya Baba yetu, ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Alafu baada ya hayo ndio inakuja utupe leo mkate. Sasa watu wanaanzaga na mkate kabla ya kujua aya. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Musa anatoka kwenye kundi la kupewa mkate wa kila siku, anaingia kwenye Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako. Maana yake mimi nataka nitembee na ufalme, maana nikitembea na ufalme wako nitaamuru mkate. Yani ukianza na ufalme huombi juu ya mkate. Kwa hiyo Musa anatoka kwenye kundi la watu wengi, anaingia kwenye kundi la kutofautisha, maana anajua hawa watu wana shingo ngumu, imani zao ni ngumu, nikikaa level nao moja hawa tunakufa wote jangwani. Ndio akasema Mungu, hii neema ya kwanza hii, hii neema ya kwanza hii ndio iliyowatoa Misri hii. Wote. Hii hawakulipia, hii ni mkono tu wa Mungu wa huruma na rehema akawatoa. Kwa hiyo wakatoka wote Misri. Ila wanapoenda kule wanakoenda, Mungu anasema, Musa anasema hapana, kuna kitu ambacho mimi nakitaka kutokea kwako, ambacho hicho kitu sio kitu wanacho watu wengine. Mimi nina, na kwenye ulimwengu wa roho inaruhusiwa kuwa mbinafsi. Kuna kitu kinaitwa corporate anointing, sawa, lakini kuna kitu kinaitwa personal anointing. Nilishakufundisha nikamwambia kwenye ufalme huu hakuna aliyeumbwa kuwa wa pili. Wote tunaumbwa kuwa wa kwanza. Kwa sababu, kwa nini wote tunaweza kuwa wa kwanza? Kwa sababu kwenye ufalme huu hatushindani. We are not competing. We are completing each other kwenye huu ufalme. Na ndio sababu huu ufalme kila mtu ameumbiwa namba moja. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo unaona Musa anachokifanya hapa, anamwambia sasa, kama nimepata neema mbele, nionyeshe njia zako nipate kufanyaje kwa hiyo kumbe hakumjua Mungu, tunamjua Mungu kwa njia zake. Ndio unakuta Elia anasema hivi, kwa sababu ameshajua njia za Mungu. Yaani unajua ukijua njia za Mungu kuna kodi unazijua, ndio unasema sasa hakutakuwa na mvua hapa isipokuwa kwa neno langu, sio kwa neno la Mungu. Hapo unahitaji kuwa na neema kubwa ya ufunuo kumuona huyu jamaa hana kiburi. Kumbuka, mwenye mamlaka ya kufunga mvua sio Elia, ila Elia ana uhakika wa kusema mvua haitakuwepo, alafu kinachotokea mvua haikunyesha. Ni nini? Elia alifika mahali kwa sababu amemjua Mungu, akawa anajua mapenzi ya Mungu duniani ni nini. Sasa hiyo sio level ya neema ya watu wote. Hiyo ni neema, level ya kuzijua njia. Maana watu wote wanamwangalia mtu kwamba tuna njaa, afu yule mtu Anaangalia juu, alafu juu anaambiwa una nini? Kwa sababu Mungu, wakati Musa anasimamisha bahari, Mungu angeweza kuisimamisha bahari tokea mbinguni, alafu Musa akaona bahari inaachia taa, wanapita. Ila kwa sababu alimwambia nataka kukujua njia zako. Ukisoma pale, Mungu ndio anaanza kumfundisha namna ya utendaji. Anamuuliza, ukienda pale, wakati Musa anamwambia, anamuuliza una nini kwenye mkono wako? Maana yake kwa sababu umetaka kujua njia zangu, sasa nitatumia mkono wako kufanya muujiza. Anasema nina fimbo. Alafu Mungu anamwambia hivi, nenda mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. He? Kwa sababu msijichanganye, wana wa Israeli, Biblia inasema aliwaambie, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa hiyo hawakusubiri bahari ipasuke. Sasa neema ya watu wote ni kile kiwango ambacho unasubiri mpaka bahari ipasuke, alafu ushangilie, imepasuka, alafu ndio upite. Alafu kiwango cha kujua njia za Mungu ni pale Mungu anasema nenda, songeni mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. Alafu unaenda. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Lakini anasema nipate, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Sasa kwa namna gani tunaanza kuziona njia za Mungu? Ndio kuanza kujiengage kwenye maombi binafsi, kuanza kujiengage kwenye fellowship binafsi kati ya mtu na Mungu, kuanza kwenda kuwa tayari kwenda mlimani, kukaa siku 40 peke yako mlimani, wakati wana umewaacha chini. Nipate kukujua, na nikishakujua sasa ndio nafika mahali nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa hilo ndilo taifa na watu wako. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kiwango cha neema ya pili ya Musa ndio kimeamua Mungu aamue kwamba uso. Pengine kabla ya hapa Mungu alitaka Musa aende na malaika. Ndio sasa mimi nakujua jina lako. Kwa hiyo maana yake ile, na wewe umeshapata neema mbele zangu. Ile ilikuwa ni go ahead ya kwenda. Kwa Musa angeweza kuondoka ya kwamba Mungu ananijua jina langu. Akasema kuna kitu kingine nataka. Ndio Mungu akaamua sasa, kwa sababu we kuna kiwango kingine unataka, sasa uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbuka hajasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Kwa hiyo swala watu waliotembea na uso wa Mungu sio Waisraeli, ni Musa. Watu wa Israeli waliona mkono, maana yake matendo ya Mungu ambayo pia yalifanyika kupitia mkono wa Musa, lakini aliyetembea naye, uso wake aliyoenda naye ilikuwa ni agano la neema na kutofautishwa. Sasa twende mstari wa 15. Asante Yesu. Anasema naye akamwambia, uso wangu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue. Yaani Musa anafika mahali anazidi kumuonyesha Mungu kwamba mimi kwenye issue ya kutembea na wewe kibinafsi niko serious. Yaani Mungu ameshakwambia naenda na wewe, anamwambia tena, naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja na mimi usituchukue. Hivi sio kama unanielewa hapa? Manake issue ni ya kwake, alafu kinachofuata usituchukue, yani sisi wote. Kwa maana yake kuna neema ya kuwachukua wote, alafu katika wote waliochukuliwa bado kuna mmoja. Hii ndiyo sababu kuna watu kwenye dunia hii tutatembea katika agano. Mambo yaliyofanywa na watu wengine kwa miaka, kuna watu tutayafanya ndani ya dakika zinazohesabika kibinadamu, kwa sababu tumechagua kutembea kwenye agano hili.
Asante sana kwa kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Ikiwa umeguswa na neno hili na unataka kuokoka, unaweza ukasema sala hii fupi pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa neno lako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninaomba Yesu uniokoe na nisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri na nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo machache tayari umeshajiunga na familia ya Mungu na wewe ni mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu. Kwa Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga hizo namba zinazopita kwenye skrini zako, tutakupa msaada wa namna ya kuishi maisha ya wokovu. Lakini ikiwa uko Dodoma, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma. Kanisa letu liko karibu na hospitali ya Mirembe, ukiwa naenda njia ya Iringa, ukifika sheli ya Toto, baada ya hapo utakutana na kanisa letu. Ulizia kwa Pastor Fred ama kanisa la Destiny City Church, na tutafurahi kuabudu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wakati mwingine. Nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Amani na neema viwe juu yako. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.